Ndugu zangu, karibu kwenye kipindi chetu cha habari za Congo. Leo tunaongelea EAC. EAC ni Community of East African Country, yani organisation ya nchi ambazo ziko l'Est de l'Afrique, ambako Congo pia ilijiunga. Napenda niwaambie hypocrisy, samani, napenda niwaambie hypocrisy ya hizi nchi kuhusu fujo ambazo zipo katika hususan Eastern of DRC, ambazo hizi nchi ambazo zinaziita nchi za EAC zinachangia, sio zote, lakini nyingi zinachangia kwenye uharibifu na mauaji ya wananchi. Nipenda nikwambie kwamba kuna hawa walida ambao tunawaona kwamba hawa ndo wasimamizi wa nchi zetu za Afrika, lakini wao ndo waharibifu kabisa, lakini mbele ya watu wanajionesha kama wao ndo yani watakatifu, watu wazuri kabisa. Unaona, wanafanya vizuri kabisa, lakini ukiingilia kwa ndani ndani unakuja kukuta kwamba wauaji ni wao, uharibifu ni wao. Kama East Africa au Afrika iendelee, Afrika ya Kati, wamechangia, wamo ndani. Swala ni nini na kosa ni nini? Ni kwa sababu wamekubali kutumikia mtu mweupe, mzungu. Basi sina mambo mengi ya kupoteza muda wako. Unaona, tukienda upande hii screen, unaona hii screen ambayo iko hapa iko wazi kwa sababu ya kukupa proof ya kila kitu ambavyo vitu vilivyo ukweli ambao uliopo kati ya vita na vita vya DRC na Rwanda na zile nchi za pembezoni zinafanya nini? Je, zinasaidia? Naweza nikakwambia tuanze mara moja kwamba bwana, kulifika wakati ambapo Kenya ikakubali, yani EAC ikakaa kwa pamoja ikasema, bwana, sisi tutasaidia hivi vita, tutasaidia kumaliza hivi vita. Tulikubali mikataba sisi wa Kongo kwamba tutasaidika mambo kama hayo, lakini walichokuja kufanya wao wanajeshi wanakuja kucollaborate au kucollaborate na M23 yenyewe. Sasa mfano hapa nakwambia hawa ni wanajeshi ambao walikuja kutusaidia, lakini sikia mausemi zao, usemi za ajabu.
That is very clear to me. We are here to protect and defend the Goma International Airport, including the force headquarters. As
Naona ndugu yangu, hapo ndo kwenye mambo yanaanza vibaya. Wajamaa wameitwa, walianza kwamba tunakuja kulinda airport, Goma Airport, International Airport. Hakuna swala wala hawa wanajeshi hawakuitwa kulinda hiyo airport. Hapo kulikuwa hakuna shida. Walikuja na mandate au manda ya kupigana vita kuondoa M23, lakini wamefika na kuanza kutupa malesson, yani wanaanza kutufunza sisi. Wanakuja kulinda airport. Kwenye mandate kwenye kulisainiwa hakuna mambo ya airport. Na ndio maana unaona huyu general wa Kongo huyu anaitwa Bwana Chico Tshitambwe. Sikumweka wakati anapoongea, lakini aliongea kwamba tunafurahi wenzetu kuja na tutaenda sisi wote kule kwenye front kupigana. Lakini mwenzake anamwambia tunakuja kulinda airport ya Goma. Inakuwa haieleweki. Unaona? Akaendelea hususan huyu general ni hatari, alikuwa hatari.
The rest of the processes continues.
Other processes include the upcoming Inter-Congolese dialogue under the EAC-led Peace Initiative.
War does not necessarily bring peace. You
Basi tunaanza kupata mafundisho sasa kutoka kwa general. Unaona, anaanza kutuambia kwamba vita haviletaki tu amani, sio vita tu vinaleta amani, ila pia maongezi, kitu gani. Unaona, badala ya kututumia wanajeshi, wao walitutumia wafanya siasa. Sikia huyu bwana anavyoongea.
Have to pursue diplomacy. The second on that track, and is very critical for you to note, is the issue of disarmament and demobilization, not only targeting M23, because we seem our focus to be on M23. We have over 120 armed groups within DRC, and they have instigated.
Huyu bwana siwezi kuendelea kumsikiliza. Angalia ni hivi. Huyu bwana anasema hivi kwamba hatuwezi mara moja kutarget tu kundi moja M23. Ni lazima tutarget kundi zote. Kuna modern army group ambazo ziko zaidi ya 100 na tunakubali. Lakini wewe si general, umepewa kazi gani? Umesaini nini? Hata huyo general mwenzako mkongomani ambaye yuko hapo pembeni yako alisaini pepa ambayo uliyosaini. Anajua nini mnaongelea. Wewe umeshatoka kule unaanza kuja kupana lesson. Sio, ni mambo ya ajabu ndugu zangu. Hapo ndo kwenye tulikuja kuona kwamba tumeleta watu ambao hawafai. Unaona? Tumeletewa watu ambao hawafai. Wewe unaweza ukafundisha rais ambaye sasa hivi yuko madarakani. Wewe ni general kawaida tu, mfanyakazi. Wewe hauna uongozi wowote, unaongoza jeshi zako huko, unapewa order, unakuja kufanya, unamaliza. Unaanza kufundisha watu lesson ya siasa. Tuko na miaka 30 tunapigana. Diplomasi zimeshafanyiwa, zimefika ukingoni mwisho. Wewe unakuja eti la diplomasi sijui nini na nini. Diplomasi ni hii ndo yenye tumekuja imefanyika. Je, M23 haifanyi maafa kule? Haiui? Je, Rwanda jeshi lake haliko kule? Siliko. Sasa ni lazima hawa watu kama hawa wanakuja, wanatumwa kuja kuharibu Waafrika wengine. Ni vibaya sana. Alafu wao ndo watu wa kwanza kuanza kusema kwamba tujenge Afrika, oh sijui tuwe na sijui noti moja. Mkome kabisa. Mambo ya hovyo.
Significant.
Basi tunaisha na huyu ndugu yetu hapo ambaye tunamuita ndugu yetu kwa sababu ni mtu Mwafrika, lakini kimoyomoyo kabisa sio mtu mzuri. Ni watu wabaya kabisa. Unaona? Tunaenda kwenye haya mambo. Unajua chenye kingine nitakachoongea hapa ndugu yangu ni kwamba watu wanasahau kwamba Kongo kulikuwa, wengine wameshaondoka, lakini kulikuwa na umoja wa nchi za duniani ambayo inaitwa UN, ambayo iko na wanajeshi wao Kongo. Unaona? Na hawa watu wako zaidi ya 25,000. Wako wengi ambao wako kule kuhakikisha mining zinaibiwa, kila kitu kinaenda kwa usalama bila fujo. Mwananchi au wananchi wakitaka kusimama ni marisasi ta ta ta. Unaona? Sasa tunakuja kufika kipindi kwamba rais wetu anaanza kujiandaa kwenye vita. Vita vinaandaliwa. Sisi na Rwanda lazima kuwe vita. Unaona? Sasa hawa wajamaa
One of the longest
wanakuwa wako kila mahali. Hatuwezi kuwazuia kwa sababu tumesaini mikataba ndugu zangu. Unaona? Na najua mkataba wao umefika ukingoni. Disemba hii tunaingia. Wameisha kazi yao. Mtawaona wamekaa, wamefanya nini, lakini hakuna chochote kitakachofanya. Hapa hivi wanaanza kupana nani? Wanaanza kupana bendera na kurudi kwao. Unaona? Chenye mimi niko napenda niseme hapa ni kwamba ndugu zangu, tutapiga vita. Unaona wananchi wanafurahi.
Wananchi wanafurahi sana kwa sababu MONUSCO inaondoka. Na hiyo ndo furaha ya watu. Wameleta fujo, wameleta mambo mengi. Ukienda kwenye Al Jazeera utakuta video kama hizi zipo. Unaona? Ambazo zinaongelea hivyo. Kwa hiyo uwezi ukaanza vita una hawa majeshi kama ya hawa watu wako pale. Unaona? Wameletwa na Hippolyte Kanambe aliyekuwa nani madarakani, ndo aliyekubali hao watu waje. Ile wakati wao kuja tu basi watu wakaanza kupata matatizo. Na ndo hapo tulipo. Ndugu zangu, sisi najua tunajiandaa kwenye vita. Lakini ni lazima tujiandae pia ili tukifanya tufanye vita tuvifanye kwa kweli. Sio tufanye vita afu tuje tupigwe. Unaona? Na ujue kwamba hawa wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wamekaa miaka mingi kule, wanajua vizuri hapa kuna nini, hapa kuko nini, hapa kuko nini. Kwa hiyo ni hatari sana kuanza vita na hawa jamaa bado wapo. Kwa hiyo tunangojea hii Disemba, najua Disemba, Januari hawa watu watakuwa wameondoka. Sasa ndugu yangu, wewe unaweza ukasema kwamba kwani shida iko wapi ya hawa maraisi? Maraisi wenye wako pembezoni ya Kongo, hususan Rwanda, Uganda, Kenya, Somalia, Sudan ya Kusini. Hao ni maraisi ambao yaani wanakuja kuharibu nchi ya Kongo. Nikwambie kwa nini. Tunaanza na bwana President Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Alikuwa French tu. Wakaelewana vizuri na bwana Felix Tshisekedi, rais wa Kongo wa sasa, ambao walikuwa wanapanga jinsi gani ya kumaliza hivi vita vya Kongo. Lakini alivyoingia bwana William Ruto akaanza mara moja na vitu vingine tofauti. Sikiliza hapa aliongea nini.
As heads of state, in a meeting, we asked M23, the people in there, are they Rwandese or they are Congolese? And DRC said, these are Congolese. End of question. So if these are Congolese, how does it become a Rwanda problem?
Voila. Sasa unaona mambo yalivyo. Rais hapo huyo wa Kenya anaongea vizuri, utasani kwamba ana ni kweli. Kwani shida iko wapi? Kwani hiki na hiki kiko wapi? Unaanza kujiuliza kwani walikubali kwamba M23 ni Wakongomani. Lakini sasa shida ya Rwanda iko wapi? Ndugu zangu, napenda nikwambie kwamba sasa nikwambie ukubali sasa leo kwamba utakubali leo kwamba jeshi la Rwanda ambalo huyu bwana huyu William Ruto alikuwa anatetea kwamba aliko Kongo, sasa hivi jeshi la Kongo au tuseme nchi ya Kongo imefanya mkataba mpya na Rwanda ambao sisi upande wetu tutatoa FDLR. FDLR ni wale wanajeshi wa zamani wenye walikuwa wanasema wamefanya maafa makubwa kwenye yale mauaji ya kimbari ya Rwanda, lakini siamini ni siasa. Lakini wanasema kwamba hao warudishwe Rwanda. Okay, tukasema sawa, hamna shida, si Wanyarwanda bwana watarudi. Lakini na sisi tunataka, tunapenda sisi nao sasa kwamba muondoe wanajeshi wenu kutoka nchi ya Kongo. Halikubali. Sasa niambie, kama wanajeshi wa Rwanda hawako Kongo, wanakubalije kusaini huu mkataba? Tumia akili, sikiliza.
Dans la région des Grands Lacs, les ministres des Affaires étrangères de la RDC, la République démocratique du Congo, et le Rwanda se sont mis d'accord sur un plan harmonisé de sortie de crise. Depuis le 25 novembre, les deux parties étaient réunies pour la sixième fois à Luanda, en Angola, pays médiateur de cette
Anasema kwamba Luanda kwa mara ya sita mawaziri wawili wa Rwanda na DRC wamekutana na wameweza kusaini mkataba wa amani ambao kila upande ilisaini na ikamaliza hiyo document yote na kuikubali.
De ce processus de paix, un plan qui a été approuvé après des semaines de blocage. La correspondance à Kinshasa d'Aurélie Bazara-Kibangula.
C'est une nouvelle avancée dans le processus de Luanda. Le plan harmonisé approuvé par les ministres congolais et rwandais s'articule autour de deux axes. Le premier, la neutralisation des FDLR, un groupe armé dont
Sasa hapa huyo mama anaanza kuongea kwa nini kimetokea kabisa kwenye ule mkataba. Anasema kwamba kitu cha kwanza, Rwanda imeomba FDLR washikwe wapelekwe Rwanda. Hiyo inaitwa neutralization. Neutralization, yani neutralisation. Neutralisation ya FDLR, yani wale wote wa FDLR ambao niliwaambia ni wanani, washikwe wapelekwe Rwanda. Ndo Rwanda priority yake.
certains membres à l'origine ont participé au génocide de 1994 et qui maintenant appuient l'armée congolaise. Alors c'est une priorité pour Kigali. Le deuxième axe concerne le retrait des troupes rwandaises du sol congolais. Cette fois, c'est une priorité pour Kinshasa.
Unaona gisi huyu mama anasema kwamba second, kwa upande mwingine wa Congo wanasema kwamba na wao priority yao ni kwamba jeshi la Rwanda liondoke nchini Congo. Mnasikia? Na wamesaini. Unaona? Sasa niambie, wanasema kwamba Kagame ana akili nyingi. Hatuko huko, sijui sisi hatuko, sisi sijui nini, mambo mengi mengi tu, hatuko Kongo, kubisha kila wakati. Lakini sasa leo wamesaini mkataba wa nini? Na jeshi lake yeye mwenyewe anasema aliko kule. Unaona ndugu zangu? Sasa problem ambayo inakuja sasa kutokea kwamba hawa wa leaders wa Afrika ni wana hypocrisy kubwa sana, ni kwamba ukija kuta hapa, huyu ni Nangaa.
Rebel group engaged in armed conflict with national forces in eastern DRC,
Huyu ni Nangaa. Nangaa amekuja ameunda kundi, anakuja ni rebel. Sasa rebel anakuja kufanyia mkutano ndani ya nchi ya member wa EAC. Unaona hivyo? Inakuja kwanza kutokea kwamba hii EAC haiko serious. Vipi wewe unaweza ukakubali kule kundi lije lijiunde tu lianze kutangaza pale kwenye nchi yako kwamba sisi tunakuja yani linajiunda, wanakuwa maribele, wewe unawapa nafasi wafanye kitu kama hicho. Alafu tuendelee tuseme eti kwamba sisi ni marafiki, sisi ni nchi moja, sisi ni tuunde noti moja, sisi tuongee Kiswahili, sisi tufanye nini? Huu ni ujinga tu Bwana Ruto, ni ujinga ambao ulioufanya. Unaona? Ni ubaya sana sana. Wewe unapenda watu waendelee. Sasa hivi unasema kwamba walikuwa na haki na uhuru wa kufanya hivyo kwa sababu sisi hatuko. Watu wanapenda kwenda kupindua serikali. Unaweza ukapenda kabisa sisi tupokee wa Kenya ambao wanataka kuja kupindua. Hiyo ni furaha. Bwana Ruto, acha huo ujinga.
such as Pareco, Kyakhanda, and FPDC, among others. Nangaa has been accused by the U.S. Treasury of diverting the National Electoral Commission's operational funds for personal and political gain, delaying the electoral process.
Unaona ndugu zangu, kwa hiyo hiyo ndo mambo ambayo yanayopita. Sasa niambie, hayo mambo yote yanakuwaje? Utayawekaje? Sasa hivi sasa ndugu zangu, Napenda niwaambie kwamba kwa sasa DRC imekasirika. Burundi ni rafiki yetu na yeye amesema hatakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii organization yao inakuwa kama ni ya watu kadhaa. Wengine wako lakini haiwafai. Kazi yao kupigania wengine, kuwapiga vita. Sasa hiyo itakuwa ni organization kweli? DRC haifiki na haileti hata mtu, haitumi hata mtu. Bado Burundi ndo inatuma mtu lakini rais wake hafiki tena. Unaona? Lakini EAC mnajua nyinyi wote kwamba wakati rais nani mkutano ulipokuwa DR nani Arusha, ndo wakati Habyarimana na rais wa Burundi walidunguliwa kwenye ile ndege. Hii ilikuwa ni mkutano wa kutoka Arusha twende huko na huko na huko. Napenda niwaambie kwamba kwa sasa hivi DRC haichangi hata ile kuchanga mchango ule wa kuwa pale. Ile michango ya kwamba nchi ikiingia mle ndani iwe inatoa mchango. Hatutoi mchango kwa sababu hii yenyewe nani EAC imefanya maovu mengi sana. Unaona? Na hatuko, yani Congo haiko tena interested. Burundi haiko tena interested. Unaona? Wakiwapenda wawatoe wala haina shida. Kwa sababu gani? Hawaweki tena ule mchango. Sikiliza.
The adoption of the 65% equal and 35% assessed financial formula is an important step towards equitable contribution and financial stability.
Rwanda also raised concern that the community has never been furnished with an explanation as to why the Democratic Republic of Congo took unilateral decision to have the East African peacekeeping forces in the country withdrawn.
This unilateral action to end the mandate of the force violates a collective decision by heads of state. This sets a troubling precedent and erodes the trust, transparency, and accountability needed for meaningful cooperation. Complacency and lack of accountability will never solve our problems. It
Kwa hiyo tuseme kwamba haya mambo yote yako hivyo, tuseme hamna vitu vyote vya muhimu ambavyo vinapita pale. Hawa watu EAC inatumikia wazungu na kazi yao kutaka kudominate Africa, Center of Africa yote, unaona? Lakini kwa kufanya hivyo wao hawana shida, watu wakifa, wengine wakiiba mali, wengine wakifanya nini, ujinga mtupu. Na sisi tumesema hivi Kongo haitowezekana. Nao tumefika mwisho wa diplomacy. Sisi inabidi tuneutralize FDLR. Tutawa neutralize na tutawapeleka kwao Rwanda. Tungoje sasa Rwanda asitoe majeshi yake. Wataona cha moto. Namalizia hapo ndugu zangu. Mungu awabariki. Peace.
Only brings more instability. Rwanda stands to continue doing its part to finding a lasting solution for peace and security in our region.
Previous